Ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu bila hiari yake, na kitendo hicho kinaweza kikamwathiri kiafya au kisaikolojia.
Mtu anaweza kauliza kisaikolojia inakuwaje? Kingono inakuwaje? Kimwili inakuwaje? Haya, aina ya kwanza tunaweza kuchambua moja moja kwa spidi tu haraka haraka. Aina ya kwanza ya kisaikolojia. Hii kisaikolojia inamwathiri mtu kwenye akili, ufahamu, sawa? Kwa mfano mtu anaweza kaja hapa shule kutukana tu bila sababu, hujamkosea wala nini. Akwambia neno lile lijinga, utafurahia? Hapo anakuwa amekuathiri nini? Akili yako inakuwa ishabadilika. Kwa nini mimi anitukane? Nimemkosea nini? Au mimi nina kasoro gani hapa nilipo? Utajisikia vibaya siku nzima, hutasoma kwa raha, huendi kula vizuri, utakuwa kuna mawazo, au mimi nina kasoro gani? Au mimi mlemavu, au mimi sura yangu mbaya. Sawa jamani? Au mtu anaweza kukufanyia tu dhihaka, utani uliopitiliza kupita kiasi. Mna majina yenu ambayo mnaitana yale kiutani utani, sawa? Yale majina ya ajabu ajabu. Mimi napenda sana kutumia jina lile, mfano kama mtu akuita Kasongo, ndio sasa ishaenea sana habari za Kasongo. Si mnajua eh? Sasa mtu akuita Kasongo, njoo hapa, utafurahia? Utasema mimi Kasongo kwa nini? Kwa nini naitwa Kasongo? Mimi na shida gani? Na madhara gani? Kwa anakuwa amekuathiri nini? Kiakili, na hiyo ndio kisaikolojia, sawa? Kwa hiyo utasoma vizuri, utaishi, ili siku nzima utakuwa mnyonge, utajisikia vibaya. Kwa hiyo ameshakufanyia nini? Akufanyia ukatili wa kisaikolojia, sawa? Aina ya pili, ukatili wa kingono. Kuna ubakaji jamani. Ushasikia tu anabakwa, hasa watoto wa kike, wanafunzi kama nyinyi. Mnavizia huko mnabakwa na wanakijiji. Na wanasema watoto wa kike ndo hawana maradhi. Watoto wadogo wadogo wa mashuleni hawana maradhi. Kwa hiyo watu wazima wanawaendea nyinyi wanafunzi. Wanajua nyinyi hamna magonjwa, hamna maradhi, mnabika na wanawataka nyinyi.
Does anybody know what the meaning of campaign is? What does campaign mean? Campaign means public education, okay?
Hasa viongozi wa vijiji, wenye viti wa vijiji ama vitongoji, huwa wanachukua nafasi ya kuweza kuandikishiana mauziano ya wananchi. Jamani, hiyo ni kosa, sawa jamani? Mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji hapaswi. Wanaopaswa kwa mujibu wa kanuni ni watu wawili, ni mtendaji wa kijiji au mwanasheria au wakili. Umenielewa jamani? Isipokuwa huyu kiongozi wa kijiji anatakiwa kutoa ushirikiano, kumtambulisha yule mtu ambaye anataka kuuza eneo kwamba huyu mtu ni mkazi wangu, sawa, na anamiliki hili eneo kwa muda fulani. Umenielewa? Ili mtendaji apate nafasi ya kuandika ule mkataba wa mauziano.